Asante sana director, entrepreneur and a brilliant top sharp businessman. We're very proud of you, bwana director. Pongezi sana and we are proud of you. Wanafunzi wakiongozwa na ni rais ama ni secretary ndio kiongozi wenu? Rais mstahiki, mtukufu, mwenye busara, mdosi, two term. Na wale wengine wanafunzi wakiongozwa na Chief Comrade ambaye ni rais ya Comrades. Shule ikiongozwa na director na board yake na halmashauri, serikali ikiongozwa na madam wetu, Madam OCPD, investors na marafiki wakiongozwa na mzungu yetu ambaye tunamuona sura ni ya pesa. Wale wageni wote wako hapa sikia leo, wana walimu na kila mtu, and friends of the school. God is good and all the time. Comrades power. Comrades power. Comrades power. Unaona hiyo saa iko chini. Hiyo saa iko chini si ya kusababisha, nimeona comrades power. Bas. Sikia leo niko na furaha sana. I'm very happy to be here. Nimetafuta sana kufika hapa. Nimetafuta kufika hapa sababu ile kazi mnafanya kama jamii ya AITEC. We are very proud as Mogotio. We are extremely proud of you. And we want to show you that as the people of Mogotio, as the leadership of Mogotio, we are proudly associated with you. Tumekuwa tukiongea na director, nimekuwa nikitafuta fursa ya kufika hapa ili niwapongeze, sababu ile kazi mumefanya hapa, ile life mmeongeza kwa hii Mogotio yetu, ile kazi, ile masomo na ile kuweka Mogotio yetu kwa map katika mambo ya tertiary institution na learning institution na higher learning ni kazi ambayo sisi wote tunajivunia. We are very proud of you, extremely proud of you as the community, as the leadership, na kila mtu tunajivunia kuwa na nyinyi hapa na kuwa karibu na nyinyi. Your presence here has given life to Mogotio. Your presence here has made Mogotio more charismatic. You have made Mogotio more lively. You have made Mogotio more robust than it was before you. So we are very proud of you as AITEC community. You are doing commendable job. Now we feel you. Even around Mogotio, we can feel the oomph of AITEC. We can feel that there is a new energy. There's a new spirit from AITEC. So we are very proud of you. I just came to tell you that we are proud of you as community. We are proud of you as leadership, that you are here at this particular time. And Director, we could not be more proud of you as the team leader of this team. We are very proud of you and want to tell each and every one of you that make Mogotio your second home. If you don't come from Mogotio and you have found yourself here, make Mogotio your second home. Hata baada ya shule tubangaise hii Mogotio yetu, tuhustle hii Mogotio yetu. Mogotio ni ya kwetu sisi wote. Mogotio ni wewe ni mrefu, wewe ni mfupi, wewe ni mnono, wewe ni mwembamba kama mimi, wewe ni mweupe, wewe ni mweusi kama mimi. Hii Mogotio ni yetu sisi wote. Those of us who are in this Mogotio is ours. Don't even feel like a visitor even for 1 second, because this is your home, just like where you come from is your home, this is your home. With all the pride, you must walk tall and don't let anyone make you feel that Mogotio is not your home. I'm saying this as a leader here, that Mogotio is your home and we love you, and do anything that pertains as a resident of Mogotio, because you don't need any visa. Mogotio ni nchi huru ambaye muko nyumbani kama kila mtu. So we want to tell you that make Mogotio your home. Mupangaise kama ni comrade, umaliza shule hivi, ujiasolie, uaso kidogo, ukiona kamrembo kaa naye, ishi naye Mogotio. Kama ni dem hivi hivi hivi, ukimaliza shule tafuta hiyo jamaa moja wanabangaiza, songa naye, mubaki Mogotio, tusonge songe pole pole na tujenge hii Mogotio yetu pamoja. So mimi leo nimefika katika ile hafla ya ile shule yetu na katika ile hafla yenu ya sherehe kuambia kwamba we are very proud and will support in any way that you need our support. Mmeniambia mambo ya street lights, nimesikia, and I will go and do the needful ya ku make sure that you are secure and you live in an environment where you feel at home and you feel secure, because that is what we want you guys to feel, and we want you guys to feel at home at any given time and to be secure, which is most important. Pia vile vile wale wanafanya mambo ya ufundi, hivi karibuni tumeanzisha hapa Umeona Sports Academy yetu hapa stadi hapa hapa Kapsigiroi tumeanza Sports Academy, lakini ile kazi yenyewe inakuja hii mwezi wa 6. Tunaenda kuanzisha hapo karibu na police station hapo kwa shamba ya Public Works, tunaenda kuanzisha manyumba ya affordable housing 506, 520 units. 520 units ambayo iko ndani na hospitali yake, iko na shule huko ndani, iko na hoteli huko ndani, all inakuja ikiwa full course ambayo itajengwa hapo kuanzia, itaanza next month. Kama unafanya mambo ya engineering wiring, harakisha sababu hustle inajipa hapa. Kuna hustle inataka kujipa na nyinyi ndio mnaenda kufanya kazi pale, because I'll make sure it is you the locals who benefit from that project which is coming in the very near future, maybe in a month or so. Tutajenga hapo karibu ghorofa 7 ama ajenge 6 ama ni 7 magorofa ama ni 8, ambayo ni fourth or fifth, six floors are around 6 of them. So ama 7 of them, I think it's about 8 of them ambayo ni inaenda mpaka fourth floor kwa sixth floor na ni kama 8. Kwa you can imagine Mogotio will look like Dubai in the very near future. So that tuishi kwa hiyo namna na tuweke street light kuanzia huko daraja mpaka Ikweta, tuweke ingine Kapsigiroi ipande mpaka huko mahali mnaishi, so that we live in an environment which is very good and is very iko na ambience. Pia vile vile tunaenda leo Mogotio kujenga shule yetu ya Mogotio Primary ku facelift. Pia tutajenga hospitali. Katika hii budget tunasukuma kujenga hospitali, tuisukume hospitali yetu ya Mogotio hapo LIC ikuwe referral hospital, so that you don't need to go to Eldoret, you don't need to go to Nakuru to seek for medical services. You can handle here within Mogotio so that tuishi katika ile environment ambayo ni mzuri. So nataka niwahakikishe ya kwamba hii Mogotio yetu inaenda kubadilika, lakini pia nyinyi mkuwe marketers ya hii shule. The biggest marketers of this school ni nyinyi, wakati mta behave na mutoke na knowledge, mutoke na wisdom. Ile watu wanaona mtu mwenye amesoma AITEC ni wise man ama ni wise lady. Hiyo wisdom yenu itafanya wanafunzi wakuwe wengi hapa. Wale mnajituma wajitume, mfurute madola kutoka huko majuu, alafu tu improve na economy yetu ya Mogotio hapa hapa within us. Use the available hiyo resource ya Jitume hapa hapo tuweze kusukuma. Tumeongea na director, tutasukuma mambo ya fiber ikuje kuwa functional. Imebaki kidogo, but we'll make sure that in the next 1 or 2 weeks it will be functional so that muendelee kufanya hivyo na msonge hivyo. So anything that you will need support from us, you have our 101 support to make this school to be the center of excellence within this region. Pia tunajenga Livestock Institute hapa Olmarai. It is heading, it's progressing well. I think by January kutakuwa na intake ya wanafunzi kule. Ndio mkuwe wengi Mogotio, comrades mkuwe wengi, tujenge Kenya Water Institute. Ndio mkuwe wengi, and then you bring the different cultures and the different mahali umetoka na backgrounds to improve this Mogotio and make Mogotio more modern than it is. And mkuje mtusaidie tusongeshe hii Mogotio yetu mbele. So I don't have much to say. Mine, I just came to congratulate you. Niwaambieni comrades, karibuni Mogotio, mchukue kura hapa Mogotio, mchukue warembo hapa Mogotio, mchukue wazee hapa Mogotio. Ukiona mwenye umeona ni boyfriend anakaa mzuri, epa naye, elope naye, na muishi Mogotio yetu, tujenge hii Mogotio. Itakuwa hasara sana mkirudi baada ya shule mwache mtoke hapa Mogotio, itakuwa tumeenda hasara kubwa. So mucheze kama nyinyi na muchunge hii ya town yetu ikuwe mzuri, and we make it grow to be a better and modern town that we should all be proud of. Hii mambo ingine naona hii mzungu wako hapa, hii foreign languages. I want to tell you mzungu, sir, we want you to come and assist us introduce foreign languages and exchange programs so that we can be able to export our expertise to the foreign lands. As you export yours to Africa, we also export to Europe, and we make the world a global village where we all feel proud and connected as a one club, as the citizens of the world. So if you can remain here with us, teach us the foreign languages, we teach you the local languages, and we're able to mix our skills and make our world a better place. You take some to abroad, and then they come from that side to this side, so that we're able to make the world a better place through knowledge and through passing knowledge from generation to generation will make this world a better place. Make you feel at home, feel one of us, because you are one of us. So I don't want to say much. I just want to tell my Director Chepkech, we are extremely proud of you and your team. Extremely proud of you. The local leadership wenye sikutambua ni Mwana Keter ambaye ni senior wetu, is a senior leader and respected leader. Nimeona mzee Chako, sikia vijana wanaita Trump. Nimeona Wale viongozi wako hapa, nimeona mwalimu wetu ya Emining High School ambaye ni Chief Senior Principal. We respect you, sir. Continue making Emining a better school. Wale viongozi wa kidini wakiongozwa na Father Maribong, uko hapa sasa, niko Loyal Mdosi. So na wale wote wenye wamefika hapa siku ya leo, I want to thank each and every one of you. I want to tell you AITEC, we are proud of you. Na niwaambia kwamba tutatembea pamoja kama viongozi na nyinyi tutatembea pamoja. Tutakuja siku moja bila haraka, tukuje tupige story mkiwa na ile function ambaye is more engaging, so that we engage one another and we make this place more lively and more better place. So comrades, nafikiri sina mengi. Sijui sasa mlikuwa mnasemaje? Kuna jamaa aliongea hapa, sijui hiyo jamaa wewe kuja hapa sema bila fitina yako. Unasema nini wewe? Kuna advisor hapa anamwambia nyonga kabisa. Maliza watu. Unaona nimemuita akakaa anapewa wisdom. Ita huyu advisor yako akuja hapa ndiye atu advice wote. Comrade Mstahiki. Naitwa nani? Vincent nani? Vincent Kigen. Wewe uko na cheo gani? Wewe ndio president? Au kumbe ulikuwa unachunga ground. Amechunga ground. Uko na jambo ya kusema?
Thank you so much, Mheshimiwa. Nilikuwa nafikiri nimemaliza na kama mheshimiwa hakuelewa, si ndio? Mheshimiwa hakuradanisha, si ndio? So wacha nimueleze vizuri. Mheshimiwa una sawa. So nilikuwa nasema comrades huko tunainama, si ndio? Comrades tunainama, tuinami? Bas, tukiinama sasa mtaka nini? So mheshimiwa utacheza kiwewe. Pia mheshimiwa, ukiona nikuombe tu utafinya jicho moja na utusaidie. Tuko na gari yetu kubwa sana hapa, sioni Probox yetu. So ukifika kwa mbele upate kenye juu mahali pa kwenda, utuweke hapo, usupport ule mkubwa wetu, kwa maana hatuna gari jamaa, si ndio? Si ndivyo? Si ndivyo? So mambo ni tayari, si ndio? Pia AITEC FC wanafaa kuchunga ama hawafai kuchunga? Kando. Kando. Si ndio? Nini hiyo? Usiwe na upata maoni kwa comrades kidogo. Nini? Mheshimiwa amesema pesa imeweka kidogo, sawa, tumalizie hapo. Thank you so much.
Lakini watu ni hatari, wamenifinya kunifinya. Director, kuja hapa tukosol na wewe pia. Umefinya. Sasa haja pia iko bure tu wamenipangia. Sasa wawili mmeleta hapa wanafinya mtu. Sasa hiyo timu ya football. Nitatumana Bernard, simama wakuone wewe. Ama hujui jina. Huyu ataleta Rotu. Rotu. So Rotu ataleta mpira na uniforms. Ataletea mpira na uniforms. Next week around Wednesday atakuja na uniform na mpira. Sawa?
Na mkuwe na uwanja. Naona hamna uwanja na mnataka mpira. Na hamna uwanja. Wale dancers nitawaona kando kwa 10,000. Hao walijituma. Alafu comrades nitawaachia 50,000. Sawa. So siku zote, si ndio? Ni mbwekse siku zote. Haya. Ha? Unasema? Unasema top shotter. Haya, siku zombo.
Bas, Mheshimiwa, before you sit down, allow me to, we are really grateful. So I want to request again the president, deputy, kujeni hapa. Tunataka kutambua mheshimiwa kwa kumpea certificate of appreciation. Mheshimiwa ameweza kutupea CDF two terms, two times, two terms, two times. So mheshimiwa, comrades have a certificate of appreciation from the college. So kindly.